Kwa kifupi kabisa kwa Watanzania, ningependa kuwaarifu kwamba katika suala hili la COVID-19 Tanzania imefanya mambo mengi, na Mheshimiwa Rais tumekuwa tunafanya mazungumzo na mabalozi wa nchi mbalimbali walioko huku. Lakini jana Mheshimiwa Rais nimepokea simu kutoka kwa Waziri wa Ushirikiano wa Kimataifa wa Canada. Tuliongea jioni. Canada inatupongeza kwa hatua ambazo tumezichukua katika kupambana na COVID-19 na wameahidi watatusaidia katika eneo la elimu na afya kwa kadiri mahitaji yetu yatakavyokuwa. Na nilimsisitizia waziri yule, sisi watupe pesa, tutajua ni maeneo gani katika nchi hii tutazipeleka katika kuimarisha uchumi, katika kupambana na maradhi haya, ili sisi wenyewe katika mipango ambayo tumejiwekea katika kukabiliana na COVID-19 tuweze kujua wapi tupeleke fedha, na wametuelewa. Lakini pia juzi niliongea na balozi wa Umoja wa Ulaya Manfredo Fanti. EU wameamua kutoa Dola Milioni 38 ambazo zitakuja Tanzania kutusaidia katika maeneo mbalimbali baada ya hili janga la coronavirus. Lakini pia niliongea na balozi wa Sweden kwa njia hii ya mtandao. Sweden wataongeza Dola Milioni 20 katika bajeti ya elimu na Dola Milioni 10 kwenda TASAF ili tusaidie katika mapambano haya ya COVID-19. Mheshimiwa Rais, tulikuwa hatuyasemi sana haya hadharani kwa sababu ugonjwa huu sio ligi ya kuonyesha nani amefunga magoli mangapi. Lakini kwa sababu leo tuko mbele yako, naomba nitoe taarifa hiyo, na tutakuwa na mazungumzo na mabalozi wa nchi nyingine, lakini pia mawaziri wa nchi nyingine. Kazi inafanyika na tunakushukuru sana. Wakati wa vita kama huu, na majenerali wapo hapa, maelezo na maelekezo ya jemedari mkuu hayatakiwi kutafsiriwa bali kutekeleza, na sisi tuko tayari kutekeleza maagizo utakayotupa. Tumejifunza mengi katika kipindi hiki na naamini sasa sote tumeimarika na kukomaa zaidi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.